UtabiriWaNyota yako leo Jumatatu tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa kuchukua hatua kubwa katika mambo yako binafsi na ya kazi. Katika kazi siku hii ya leo, muda umefika wa kuonyesha uwezo wako bila kujificha. Fursa ziko tayari kuchukuliwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukimya wa siku za nyuma sasa unazaa maelewano. Zingatia mawasiliano ya wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fedha ndogo ndogo zinaweza kuongezeka ikiwa utaweka akiba au kutumia busara. Upande wa kiafya siku hii ya leo, uwe na nidhamu katika kula, epuka vyakula vizito jioni. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni mvuje. Manukato ni pepeminti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mapacha na nyota ya Ndoo. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi mvuto wa kutaka kutulia na kutathmini mafanikio yako ya karibuni. Katika kazi siku hii ya leo, endelea kuweka msingi wa mafanikio yako, usikimbilie matokeo ya haraka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ni muda mzuri wa kuanzisha uhusiano wa kudumu au kuimarisha uhusiano uliopo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakuna hasara leo, ila epuka ahadi za kifedha zisizo na msingi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tumia muda wa kutosha kupumzika, mwili wako unahitaji kujifufua. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Samaki. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano ni silaha yako leo. Utasema kilicho moyoni kwako kwa uweledi mkubwa. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi ya kung'aa kupitia ubunifu wako. Usiogope kupendekeza njia mpya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ucheshi wako na ujanja wako wa maneno utawavuta wengi karibu nawe. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato yanajitokeza kutoka njia isiyotegemewa, chunguza kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitahidi kulala mapema ili kuepuka uchovu wa kiakili. Rangi ya bahati ni samawati ya anga. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho ni udi. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Punda na nyota ya Simba. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuangazia masuala ya nyumbani na hisia za ndani. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuwaelewa watu utakusaidia kushirikiana vyema kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu na familia au mwenza wako utaleta faraja ya kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha kila matumizi yana sababu ya msingi. Epuka tamaa ya muda. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kumbuka kufanya mazoezi mepesi au kutembea kwa ajili ya akili tulivu. Rangi ya bahati ni nyeupe ya lulu. Nambari ya bahati ni 4. Mafusho ni mdarasini.
Manukato ni chamomile. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inakuletea mwanga na ujasiri wa kuchukua nafasi ya mbele katika kila jambo. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako unaonekana. Tumia nafasi hii kuhamasisha wengine. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni muda mzuri wa kuonyesha mapenzi ya dhati. Zawadi ndogo inaweza kusema mengi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, unaweza kupata faida kupitia uwekezaji wa awali. Zingatia vyanzo vya kipato mbadala. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hali ya mwili wako iko imara, lakini epuka mzigo mkubwa wa kihisia. Rangi ya bahati ni dhahabu kali. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho ni uvumba. Manukato ni pashol. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga mambo yako kwa umakini na kuwasaidia wengine kwa busara. Katika kazi siku hii ya leo, kazi zako zitafanikiwa ikiwa utafuata ratiba na malengo uliyojiwekea. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, unahitaji kuonyesha upendo kwa vitendo zaidi kuliko maneno. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kutengeneza bajeti bora au kufanya marekebisho ya kifedha ipo wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mpangilio na lishe bora yatakusaidia sana leo. Rangi ya bahati ni kijivu. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mwarobaini. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mambo ya mahusiano na usawa yanakuhitaji zaidi leo. Tafuta njia ya kutuliza mazingira yako. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa kwa kushirikiana na watu. Epuka kufanya kila kitu mwenyewe. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya mapenzi iko vizuri, ukarimu wako utafungua mioyo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiharakishe maamuzi ya kifedha, fikiria mara mbili kabla ya kununua kitu kikubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha, hasa kama umekuwa ukihisi msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni pinki. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni lavenda. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 na dakika 30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchambua kwa undani masuala yako ya ndani na kuangazia njia mpya. Katika kazi siku hii ya leo, mafanikio yanakuja kupitia ujasiri wako wa kupambana na changamoto bila woga. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, huu ni wakati mzuri wa kusamehe na kuanza upya. Usibebe maumivu ya zamani. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato yako yatakuwa thabiti ikiwa utafuata mipango yako ya muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kisaikolojia, epuka watu wa mazingira yenye sumu ya kihisia. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni uvumba. Manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni.
Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa, Samaki na nyota ya Mashuke. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wako wa kujifunza na kuchunguza mambo mapya utakuwa na nguvu sana leo. Katika kazi siku hii ya leo, chukua hatua mpya kazini, hata majaribio madogo yanaweza kuleta mabadiliko makubwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na uhuru ndio msingi wa mahusiano yako leo. Kuwa wazi na mkweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiogope kujaribu njia mpya za kuingiza kipato, lakini tafuta ushauri kabla. Upande wa kiafya siku hii ya leo, safari fupi au matembezi yanaweza kurejesha nguvu zako. Rangi ya bahati ni shaba, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni tangawizi, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Punda, Simba na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujenga msingi wa mafanikio yako. Usipoteze muda kwa vitu visivyo na maana. Katika kazi siku hii ya leo, uaminifu na uadilifu wako unavutia watu. Unahitaji kujikita zaidi kwenye malengo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usisite kuonyesha upendo, hata maneno machache yanaweza kuleta tofauti. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uangalifu unaoendelea utaanza kuonyesha matunda. Endelea hivyo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, huu ni muda wa kuangalia lishe yako na kurekebisha ratiba za kulala. Rangi ya bahati ni nyeusi ya kahawia, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mzaituni, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Ng'ombe na nyota ya Nge. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu na fikra mpya zina nafasi kubwa katika mafanikio yako leo. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kupata suluhisho la tatizo ambalo limekuchanganya kwa muda. Fikiria tofauti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jaribu kitu tofauti na cha kumsisimua mwenzi wako. Uhusiano utapata rangi mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kifedha inaweza kuja kupitia rafiki au kundi la kijamii, usiikose. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka kukaa muda mrefu bila mazoezi, anza mazoezi mepesi leo. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni uvumba wa bahari, manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na dakika 30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujiamini na kutumia vipaji vyako vya ndani kwa ufanisi. Katika kazi siku hii ya leo, uaminifu wako kazini unaweza kukuletea fursa ya kupanda ngazi. Usikate tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hali ya kimapenzi ni tulivu. Jipe muda wa kuwasiliana kihisia kwa kina. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke matumaini makubwa sana kwa mtu mwingine kifedha. Jitegemee zaidi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation na kutafuta utulivu wa ndani vitakusaidia kuimarika kiakili. Rangi ya bahati ni kijani bahari, nambari ya bahati ni 22, mafusho ni mchaichai, manukato ni rotas. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 45 jioni.
Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa, Nge na nyota ya Mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.